Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye taarifa za jukwaa la KTN. Leo tumekuuliza unadhani nini kinasababisha kampuni nyingi kufungwa humo nchini. Nisome baadhi ya kauli ambazo mmetutumia kabla ya kuwashirikisha wageni wetu. Moses Wasike akiwa Kimilili anasema ukosefu wa ajira humo nchini kutokana na idadi kubwa ya watu na jinsi watu wanavyoendelea kuongezeka ndivyo nafasi za kazi hupungua. Kwa mfano, wanaoendelea kuhitimu ni wengi na huenda kazi ambayo umesomea usiajiriwe kwa kuwa nafasi zimejaa. Kwa hivyo mimi naona kama idadi kubwa ya watu inachangia pakubwa katika ukosefu wa ajira. Mwingine anasema ni Catherine kutoka Eldoret, anasema naonelea kufungwa kwa kampuni nyingi ni kuwa nyingi ya hizo kampuni zilikuwa hazilipi ushuru, ama hizo kampuni pia zilikuwa zikiuza vitu vya magendo. Sasa wameona serikali imekuwa tabu sana, wameona hakuna faida tena, ndio wakaamua kufanya hivyo. Mwingine anasema ni Rashid Bogodzo wa Lunga Lunga, Peran Kwale County, kampuni nyingi zimefungwa kwa sababu ya ufisadi tu. Mwingine anasema sababu kubwa inayochangia kufungwa kwa viwanda vingi hapa Kenya ni serikali kutotilia maanani wawekezaji. Mfano, kampuni ya SportPesa ilikuwa imeajiri Wakenya wengi na imefungwa. Huyu ni Rungu wa Kogi akiwa Mathare. Mwingine anasema mimi nafanya kazi ya kuuza magari, hakuna customers kabisa, tumekaa tu jameni, shida iko wapi? Mwingine anasema ni Abdul akiwa LD, anasema China ndio imefanya kampuni nyingi zikafungwa humo nchini. Mwingine anasema kwa kweli uchumi umedhoofika kabisa, hakuna kazi, biashara ziko chini, ningeomba rais aingilie kati, kuna shida kubwa sana humo nchini. Mwingine anasema kampuni nyingi hapa Kenya zimefungwa kwa sababu ya ufujaji wa pesa. Huyu ni Bundi Rutere akiwa Tharaka Nithi County. Na tutakuwa tukisoma baadhi ya jumbe ambazo mmetutumia kwa sababu naona ni nyingi. Mugo kutoka Kirinyaga County, serikali ndio imesababisha kwa kazi hizi kufungwa kwa sababu ya taksi ya juu. Na mwingine anasema watching kutoka Lessos Technical ni Ezra Kiplangat. Anasema but hometown Ndanai Kaplilaj. Umetune in, shukran sana. Mwingine anasema taxation ndio imesababisha kampuni nyingi kufungwa kwa sababu hakuna faida kubwa. George Kahia, kwangu mimi nailaumu serikali imejawa na tamaa. Nitakuwa nikisoma mengi zaidi katika mahojiano haya. Kabla nisome kauli hizo, tuwashirikishe wageni wetu. Kando yangu tuko naye Patrick Karoki ambaye alisimamishwa kazi katika kampuni ya Betin. Kabla ya kusimamishwa kazi alikuwa amefanya kazi kwa miaka 2, na pia tuko naye Sam Kibara ambaye anahusika sana na risk management na nini kingine?
Business continuity.
Business continuity. Unatoa tahadhari, mshauri kuhusu tahadhari katika makampuni na pia jinsi ya kuendeleza makampuni. Shukran sana. Kabla sijaja kwako utuambie kuhusu kinachoendelea. Kwanza kabisa tusikie kisa cha Patrick Karoki, ilikuwa vipi?
Asante kwa hii nafasi. So nilikuwa affected katika kisa hichi cha joblessness. So mwezi September, last month, mwezi wa 27 tulitumiwa internal memo kazini, tukielezwa kuwa huu mwezi wa Oktoba utakuwa mwezi wa mwisho hadi 31st. Kama kutakuwa na kitu imefanyika dhidi ya serikali na sekta yetu, basi kazi zetu zitakuwa terminated through walisema termination by redundancy as stipulated kwa ile Employment Act ya 207. So kupata ujumbe huo nilikuwa nyumbani, nakumbuka siku hiyo. So niliangalia simu langu nikasoma, nikasoma tena. So ilikuwa a bit I felt a bit painful kwa sababu miaka zingine nimekuwa nikitafuta kazi napata internship ya 5 months, ya 6 months, so haikuwa na consistent, lakini pale nilipokuwa ilikuwa ni kazi nimefanya ulivyosema miaka 2. So hadi sasa juu bado sijapata hata plan B, but I'm still thinking juu lazima you be brave and you adapt to the situation.
Kwa hivyo ni kitu ambacho hukutarajia, kilikupa pigo kubwa.
Sikutarajia because kampuni yetu, because it's a big company, so sikutarajia mambo kama haya yangeathiri kampuni kubwa kama yetu. Nilifikiri watakaa chini serikali na the agencies concerned waongee, alafu turudi makazi tu, ndio tufanye kazi hadi December, tu celebrate Christmas na familia. Kwa sababu unaona sahii ni Oktoba, imekaribia 2 months mwaka uishe, na saa kazi hauna, na saa kampuni mingi haziwezi ajiri watu saa hii, ndio wanafunga, ndio stock taking, ndio kila kitu saa hadi mwaka wa 2020. So bado ni jambo Tata bado.
Kwa hivyo kuna dalili zozote ambazo mlikuwa mmeziona kabla ya kutumiwa barua hiyo
Dalili,
za kwamba kuna uwezekano kampuni itafungwa?
kusema kweli, okay, dalili ilikuwa juu media ilikuwa na report about mambo ya sekta yetu, mambo ya gaming, wanaongea hivi na hivi, but tulifikiri kampuni yetu kuwa among the top two big companies kwa nchi yetu. Tulifikiri itakuwa mambo na wakili na hela tunazo, so tulifikiri tutaongea na partners wetu kutatua jambo hili. But sasa internal memo ilipotumwa last month ndo reality ika set in. Sasa ndio situation yetu sasa hivi.
Kando na hiyo barua, mlikalishwa chini mkaelezwa sababu ya nyinyi kusimamishwa kazi?
Yes. Yeah.
Mlipewa na kampuni?
Na directors. To do that, it's in the pipeline, lazima wafanye. Tuliambiwa tena because tumekuwa na meetings hapa na pale, so they'll come kutuambia everything, but ilikuwa ni vizuri au kutuambia through the memo before now coming to us, at least to prepare na they stay within the Employment Act 207.
Na Kibara, kampuni kuanzia mwezi Machi hadi sasa zaidi ya kampuni 500 kufungwa si kitu ambacho labda tumekizoea. Ni nini ambacho kimesababisha hali hiyo kushuhudiwa na sasa hivi?
Asante sana Zubeida. Mambo ya kampuni kufungwa na kuwa na utata kwa biashara ni maneno yenye uwaga na sababu tofauti. Na ndio tunasema kwa Kiingereza risks zinakuja zinaingilia jinsi ya kufanya kazi na inakuwa kuna ugumu. Sasa wakati ugumu unaingia na unaweza tokea pande yoyote, inakuwa ya kwamba kampuni zinaweza pata ugumu wa kuendelea. Kwa hivyo tuseme kwa wakati huu kwa nchi yetu tumekuwa na shida tofauti zimetoka, zingine hatuna, they are from external, na zingine ziko kwa undani, na hizo zote lazima kama wenye kampuni, kama wanabiashara, sisi wote tuangalie, kwa sababu maisha ya wengi yanategemea kama vile Patrick anasema, na wakati tunakuwa na watu wengi wanakosa ajira, pia tunakuwa hiyo shida inaendelea mpaka pale chini, na inakuwa nchi yetu inakuwa sasa na shida kubwa. Kwa hivyo kwa wakati huu kwa biashara inakuwa tuko na shida za ile misingi ya biashara inazidi kuwa inatofautika kwa sababu kuna teknolojia inakuja inabadilisha vile biashara ilikuwa inafanywa hapo mbeleni. Kama kampuni hazitaangalia vizuri zibadilishe kabla ya hii misingi kuwa inatikizwa, itapata utofauti na itapata hata wakati mwingine biashara yake haina maana tena. Kwa hivyo tunasihi kutoka kwa watu binafsi wanakuwa tunaangalia ya kwamba ile enzi za wazazi wetu ya kwamba ajira ilikuwa ukipata kazi inaendelea mpaka wakati utastaafu, zinazidi kuisha.
Umetutajia teknolojia, lakini ningependa kujua kwa sababu miezi 6 kampuni 500 kufungwa, hicho ni kitu, ni lazima kuna kitu ambacho kinaendelea. Nini haswa? Kwa sababu teknolojia ni kitu kimoja, mambo kupitwa na wakati. Lakini nini ambacho kimebadilika humu nchini ambacho kimesababisha hali hiyo?
Wakati nchi yoyote inazidi kustaafu na kwa ile unapata kwa economy kuna ile expansion na growth, na wakati hizi zinakuja kuna vitu kama nne zinakuwa ni za maana. Ya kwanza ni kwamba kuna ile tunaita government spending. Wakati serikali haitumii pesa, haifanyi miradi mikubwa, inakuwa hakuna pesa ziko kwa hizi kampuni dogo, kwa sababu hizi kampuni dogo ndizo zina support hii government. Kwa hivyo hiyo tumeona kwa wakati huu government imeanza kureduce na imefanya hakuna pesa mingi zinaenda kwa economy yenye inafanya tupate watu wapate ajira huko nje. Ya pili ni kwamba teknolojia wakati inaendelea, tunapata ya kwamba kuna biashara zingine zinapatikana. Tuseme mfano Uber.
Uber imekuja miaka kama 3 imefika, na ukiangalia imeingilia hii kazi ya usafiri, imebadilisha kabisa kana kwamba kama mtu bado amezidi kushikilia ile gari lake alikuwa nalo kwa wakati huo, amepitwa na wakati. Na tunapata ya kwamba wale watu walishikilia hiyo maneno pengine wamekosa ajira. Kwa hivyo kuna sababu mingi zinapata. Pia tunapata ya kwamba wakati tunaona mikakati inawekwa mizuri ya nchi yetu, tunapata kuna taxation. Sasa tax bracket inakuwa expanded. Na kwa hivyo tunapata kuna watu pengine wamefanya biashara miaka mingi na hajawahi lipa kodi. Na wakati sasa wanaingizwa kwa tax bracket, inakula ile pesa mapato na inakuwa kwamba wanapata shida ya kuendeleza biashara zao. Kwa hivyo inaweza kuwa ni sababu ni mingi. Inaweza kuwa pia kuna hii tunaitwa law inabadilika. Kuseme kwa gaming tumeona law ilibadilika kidogo, tumeona plastics law imebadilika kitambo. Ikibadilika tu ina affect sekta zingine. Na vile tunaona mabadiliko ingine sio ya nchi yetu peke yake, lakini inatoka kwa dunia nzima. Inakuja ina affect vile biashara inakuwa. Kwa hivyo inakuwa ni kama kwamba lazima watu wote na biashara na pia wale wako serikalini kuangalia sana kuona ni vipi hii sababu zote zinakuja kubadilika, vile hazitakuwa na hadhara kubwa. Kwa sababu hao kama sasa ukiangalia kwa hii gaming ni vijana wachanga na ni kama Patrick, familia dogo ndio wanakuwa affected na hii maneno. Kwa hivyo ni sababu tofauti, ni vile zimekuja pamoja kwa wakati huu.
Na ni vipi ambavyo labda zingeweza kutekelezwa bila kutoa athari kubwa kiasi hiki? Tutakuwa tukirudi na wageni wetu muda usiokuwa mrefu, watuarifu na mengi zaidi, ili tuone suluhu inaweza kuwa ni ipi, kwa sababu kabla ya haya, endapo watu ambao hawana ajira walikuwa milioni 7, sijui sasa wamefika wangapi, na wakati ambapo taifa linakuwa na watu wengi kiasi hiki bila ajira, athari zake zinakuwa ni zipi? Tutarudi muda usiokuwa mrefu na kusihi usiende mbali.